Kongamano la uwekezaji mkoa wa Mbeya la zaa neema. Indonesia yauteua mkoa wa Mbeya kuwa mkoa wa uwekezaji na biashara.
Kwanza mimi nifurahi kwamba kongamano letu la kutangaza fursa limeanza kutoa matunda, na leo tumetembelewa na balozi wa Indonesia na amefurahishwa sana baada ya kusikia kwamba kuna fursa nyingi za uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Na Indonesia sasa wameamua kabisa kupitia Tanzania watashirikiana na mkoa wa Mbeya baada ya kuona kwamba kuna uzalishaji mkubwa wa mchele, kuna uzalishaji wa kahawa, chai na maziwa, na wao wameona hizo ni fursa. Kwa hiyo wametuhakikishia kwamba watafanya kazi na mkoa wa Mbeya na hasa kuhakikisha kwamba na sisi tumewashawishi kwamba tupate wafanyabiashara waje Mbeya waone hizi fursa ambazo balozi naye ameziona, wawekeze katika viwanda kwa mfano cha maziwa katika wilaya ya Rungwe, lakini pia waje wafanye biashara za mchele na mazao kama pia ya tumbaku. Lakini tumewahakikishia pia kwamba kwa sababu uwanja wa ndege karibia unakamilika, uwanja huu na wenyewe wameuona, kwa hiyo watautumia zaidi kwa ajili ya kufanya biashara za kusafirisha mchele na mazao mengine mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwetu sisi ni habari njema, na tunaona kwamba kutangaza fursa kumetusaidia, na leo balozi amekuja na sasa ametangaza Mbeya kwamba ndio mkoa ambao watafanya nao biashara na mambo mbalimbali katika uwekezaji.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla, labda ungetueleza sasa kuhusiana na upokeaji wa wafanyabiashara kuweza kuwa karibu na serikali katika kuwekeza katika mkoa wa Mbeya. Unawaambia nini sasa wafanyabiashara ambao wako tayari kuwekeza katika mkoa wako wa Mbeya?
Mimi napokea simu mbalimbali kwa maana ya watu kusema kwamba haya ambayo tunayasema kwamba serikali iko tayari kushirikiana na wafanyabiashara hao wawekezaji. Nimewahakikishia kwamba ofisi yangu imeandaa dawati la uwekezaji na taarifa muhimu na vile vile katika kila halmashauri. Kwa hiyo niwakaribishe na kutokuwa na urasimu, na leo sasa wanamuona balozi mwenyewe amekuja, na yeye ni baada ya kusikia kupitia kongamano letu ambalo tulitangaza live kupitia TBC Taifa. Kwa hiyo mimi ninafurahi kwamba mkoa wa Mbeya sasa tutaongeza uwekezaji na tutaongeza biashara, na mimi pia nimewaalika wafanyabiashara wa Indonesia waje mkoani Mbeya wafanye na maonyesho yao ya biashara, lakini wakati huo pia waone pia fursa zilizopo huku ili tuweze kufanya nao biashara.